Kwa nini wengine washibe, wengine tubaki na njaa?
Anacheza sana.
Hawa wote ni nani? Kwa nini askari anenepe wewe ukonde?
Utampata. Haitocheza cheza. Ah, yani si ndo
Taifa la wote, afya ya wote, elimu ya wote. Huko ndo ACT tunakoelekea. Kama mtatupa nafasi tutawale nchi hii. Na mimi si mgeni hapa, nimeshazungumza sana, lakini watu wa Kilwa, Mheshimiwa Nchinjita amesema vya kutosha. Sasa tuna miaka 60 baada ya babu zenu kudai uhuru. Babu zenu walidai uhuru, nyinyi mpate maisha mazuri. Nyavu hizi unapozinunua umezinunua dukani, zimepita forodhani, zimelipiwa ushuru. Mpina kakaa na kutizameni. Kosa lako kuja na nyavu hizi, wewe umenunua kunakostahiki. Mpina unachoma. Mpina mtoto wa kimaskini kama wewe amepewa nafasi kuwatetea masikini, anawazidishia umaskini.
Wangetumia neno waziri.
Huyu hafai. Na huyu ni CCM. CCM imetawala nchi hii miaka 60. Mpaka leo tunatafuta mlo mmoja, tunakufa njaa. Mtawasingizia wazungu? Mtawasingizia Waarabu? Hebu kuulizeni marais waliopita. Nyerere mtoto wa tajiri, Magufuli mtoto wa tajiri, Kikwete mtoto wa tajiri, Ali Hassan Mwinyi mtoto wa tajiri. Wote waliokwenda Ikulu ni watoto wa kimaskini kama sisi. Kwa nini wanatuacha wengi maskini, wao wanatajirika? Oha. Hawa hawastahiki kubaki tena madarakani. Yule askari yule na yeye ananunua mchele ghali kama wewe yule, lakini bado anaambiwa amkamate aloua, anamuacha. Anayesema maisha mabaya anamkamata. Lo. Na ndio maana chama chetu cha ACT Wazalendo kimeendelea kusimama kutaka mabadiliko. Tumesema na msimamo wa mchakato wa taifa, mchakato wa kutaka mabadiliko ya katiba na mchakato wa jinsi ya kuendesha nchi hii. Hivi sasa kuna dalili njema, kuna matumaini. Baada ya Mungu kuhukumu, tumepata mama. Mama wana uchungu, wanajua jinsi ya kuzaa, wana uchungu jinsi ya kukaa na njaa, wana uchungu jinsi ya kwenda hospitali. Mama Samia ana uchungu kuona walokuwa hawana kesi wamekaa majela, kawatoa wote. Mama Samia akakuta ruhusa ya kusema hatuna, wakati sheria wametunga wao. Mama Samia anasema ruhusa. Leo tupo Kilwa, hakuna bugdha. Nilikuja hapa na Maharagande tukahutubia, baada ya jua kutua tu akamkamata Maharagande na yule pale Mzee Bwege. Mzee Bwege mgonjwa wa askari, Maharagande kasema maneno hapa, kufika hapo askari wanatukamata. Sababu nini? Tumesema kwamba tuna njaa. Askari umeajiriwa kutulinda, badala ya kutulinda unatunakamisha. Wewe mwenyewe mtoto wa kimaskini. Tunahitaji mabadiliko. Tunahitaji mabadiliko ya katiba. Tunahitaji mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Tunahitaji mabadiliko ya sheria ya msajili. Tunahitaji mabadiliko ya kila lililo balaa. Na moja ni sheria yao hawa polisi.
Polisi wana sheria ya 1973 inasema wao ndio wenye madaraka ya kufanya kila kitu. Tumesema nayo ibadilishwe. Nchi hii si ya CCM. Nchi hii si ya ACT. Nchi hii si ya Kafu. Nchi hii ya wananchi wote kwa maslahi ya wote. Tumemwambia na tumesema kwenye vikosi kazi, sheria ya uchaguzi ibadilishwe, tufanye uchaguzi ulio huru na wa haki. Sheria ya msajili ibadilishwe, tupate nafasi ya kufanya siasa. Sheria ya polisi ibadilishwe. Lakini msingi wa yote, ndugu zangu, yote yote ni katiba. Jeuri wanaotupatia CCM wanatumia katiba mbovu iliyokuwepo, na ndio maana kila tukiwaambia tulete mabadiliko hawataki. Oha. Mabadiliko ni nyinyi, sio mimi. Mimi I'm finished, nimekwisha. Mnanijua miaka 60 na 70 sasa, lakini maisha yote hayo nimekuwa nasimama jukwaani kuwatetea Watanzania walodaiwa uhuru na babu zao waishi maisha kama binadamu. Lakini hayawezi kutokea kwa Babu Juma na Babu Zito kusema nao ni nyinyi. Toweni mataka masikioni. Maisha yenu, mwenye maamuzi ya maisha yenu si Samia, ni kulazimisha Samia akubali mnalotaka. Na Samia atabadilisha kama wananchi mtasimama kidete kusema hili hatulitaki. Zamani alipokuwepo Magufuli hakuwa kuwa na ruhusa kufanya maandamano. Sheria inaturuhusu. Mkiona halmashauri inawafanyia fujo hapa, andamaneni. Akikupiga mtu mpige. Kapata wapi yeye ruhusa kunipiga? Mimi nisikupige. Kapata wapi ruhusa? Kama nakosa nipeleke mahakamani. Mahakama hata kama ushaagizwa nifunge, lakini nitajitetea. Mambo ya kutoka na jeuri, akaja mtu tena Makonde mwenzako, njaa kama yeye, akitoka kukupiga anakwenda kuomba shilingi 10 akanunue mchele, wewe unamkubalia? Hamna. Tusimame pamoja, tudai mabadiliko, na mabadiliko hayo Mama Samia alishayasema kwamba yatafanyika. Tunachohimiza, Mama Samia atanisikia, tunachohimiza mabadiliko haya yanastahiki kufanywa kati ya sasa na Disemba mwaka huu, kwa sababu baada ya hapo kama hayatofanyika tutapigwa tena danadana, tutakuja kufanya uchaguzi ule ule wa uchafuzi wa kuchukua watakacho. Hamna, tunataka uchaguzi ulo huru, ulo wazi, wa haki. Anayeshinda atangazwe. Mzee Bwege atapata pengine kijana mwingine, ende bungeni akuteteeni. Ni nyinyi, sisi tutaendelea kuwasukuma. Kwa hivyo tunataka mabadiliko ya kisiasa. Kwanza sheria zilizokuwepo ziendelee kupelekwa bungeni kwa upesi, kwa haraka, mabadiliko yafanyike. Tukianza 2024 tufanye uchaguzi wenye maslahi kwa wote na taifa la wote. Sisi hatuna dhambi. Msimsingizie Mungu. Njaa mlonayo ni matokeo ya utawala mbovu. Samaki hamna nyie? Kwa nini mna njaa? Ardhi hamna nyie? Kwa nini mna njaa? Korosho hamna nyie? Kwa nini mna njaa? Madini hamna nyie? Mungu akupeni nini? Donda. Oha. Babu Zito karibu. Mimi nimekuja kuonyesheni kwamba maamuzi ni yenu. Sisi tukipata serikali tutajenga taifa la wote kwa maslahi ya wote, kwa sababu sote tuna haki.
Alodai nchi hii hakuwa Nyerere peke yake, kama peke yake asingeweza, ni babu zenu. Nawatakia heri, asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.